Messi John Swera, naomba unyoshe mkono wakutambue. Chama cha Mapinduzi. Maarifa Selu Mwashitete, Chadema. Mmeshawatambua. Kwa mujibu wa utaratibu, ataanza kujieleza mmoja baada ya mwingine. Walio mbele yako ni baraza la madiwani la halmashauri ambalo unapaswa kuomba kura kwao kwa sababu ndio wapiga kura. Ndugu wajumbe, aliye mbele yenu anaitwa Maarifa Selu Mwashitete, ni mgombea wa Chadema kwa nafasi ya makamu mwenyekiti. Kwa mujibu wa kanuni, unapaswa kuomba kura kwa muda usiozidi dakika 3, lakini inaweza zisiwepo, ni maamuzi yako. Maswali kama yapo, watauliza maswali yasiyozidi 3. Karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ninayo heshima kubwa kwa wajumbe wa halmashauri ambao ni madiwani wenzangu. Nimesimama tena kwa mwaka mwingine tena kwa mara nyingine. Mwaka jana kura hazikutosha ili nipate nimsaidie mwenyekiti kwa kazi ngumu anayoifanya. Nadhani mwaka huu sasa mtafikiria kwamba ile neno uzalendo sasa naomba lifanye leo kazi bila kujali vyama vyenu. Kwa sababu hata chama tawala kinasema uzalendo sana, rais ana uzalendo bure. Nachagua hadi wengine huko naweka kina hadi akina Mrema wako kwenye makamu, nataka nione leo uzalendo ufanye na kazi na mimi nifanye kazi hapa. Sasa waheshimiwa wajumbe,
Makofi wala kushangilia hakuruhusiwi.
nina heshima kubwa hii kwamba hawa wote wanafaa kuwa viongozi, lakini lazima tumtafute mmoja ambaye akusaidie. Na huu ni mwaka wa mwisho. Na mimi ni mtu ambaye nimekuwa na kushauri sana. Sasa hapa nataka nione kama mtapiga kura leo. Ninaomba kura kwenu niwe mwakilishi kwa mwaka huu tu. Msije mkaongeze tena. Niwe mwakilishi kwa mwaka huu tu. Kwa sababu nafahamu changamoto za halmashauri nazijua. Lakini zaidi kubwa kwa uwezo nilio nao mimi ninavyojifahamu vizuri, huje kujutia nikiwa makamu wako kabisa. Naomba mniamini kwa dakika hizi chache muone nitakavyomshauri mwenyekiti. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo nataka niwaombe upande wenzangu, najua kule labda mliambiwa kwamba msimpigie Mwashitete. Hapa tuko kwenye halmashauri jamani, hebu tuacheni. Hata katibu yupo hapa, nimemwambia waambie watu wako wanipigie, nimemwambia katibu hapa. Kwa hiyo naomba kura zenu, Mungu awabariki sana. Sina matatizo mengine mimi. Njoni tumshauri huyu bwana afanikiwe. Asanteni sana.
La kwanza kama lipo, Mheshimiwa Christopher Mtangara,
Kumuuliza mgombea swala A na B. Hapo mbele mmekaa vizuri sana, jenda zote ziko hapo, ama jinsia, jinsi. Mheshimiwa Mwashitete ambaye ni mgombea, unaonaje ukamwachia mgombea wa kike ili nafasi ziendelee kupendeza kama palivyo pale tumemwona mkurugenzi wa kike, mwenyekiti wa kiume kule kwa kiume, lakini mwanamke tena aongezeke pale. Hilo ni A. Lakini B, kwa sababu mbunge wa chama chako aliongea kwamba ameshindwa kutuwakilisha kule bungeni. Kwa hiyo ni kama ni chama kimeshindwa. Asante mwenyekiti.
Sana muuliza maswali. Swali la kwanza,
naomba utulivu urejee.
Mheshimiwa wajumbe, naomba mnisikilize vizuri. Muuliza swali ameuliza vizuri sana mheshimiwa wangu, tena nampenda sana, jamaa yangu sana, yeye mwenyewe amesema nitakusupport. Ninachotaka nizungumze ni kwamba swala la jinsia sio sababu za msingi, kwa sababu tunataka tuangalie hapa ni uwezo na namna ambavyo tunaweza tukasaidiana kufanya kazi. Tuangalie uwezo, tusiangalie. Ukizungumza jinsia, nitazungumza kwamba mbona hawa wanaogombea wote wametoka jimbo moja, yaani mwenyekiti ametoka jimbo la Vwawa, makamu mwenyekiti atoke jimbo la Vwawa. Kwa nini tuseme kule kutoke mtu mwingine Mbozi, kutoke jimbo lingine mwenyekiti mwingine, alafu katoke mwenyekiti? Hiyo sio sababu ya msingi, kwa sababu ingekuwa ni vigezo tungesema upande mmoja nako kutoke makamu mwenyekiti, lakini sio vigezo. Cha msingi twendeni tupige kura ambazo zinaweza zikasaidia tumshauri huyu mwenyekiti wetu aweze kufikia malengo kwenye masuala muhimu ya halmashauri. La pili, swala la kusema kwamba chama kitakuwa kimeshindwa, hayo yalikuwa ni malumbano ndani ya kikao. Malumbano ya ndani ya kikao sio sababu za msingi za kuweza kuuliza swali hilo, naona limekufa.
Mheshimiwa Patron Sinianda,
Kabisa tena swaiba wangu. Je, yupo tayari Tukimpa nafasi ya umakamu kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa asilimia ngapi?
Na swali zuri sana.
Majibu.
Swali zuri sana. Yaani katika masuala ambayo wameuliza wajumbe, hili ni zuri kweli kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kwenda kutekeleza ilani, tafsiri ya ilani ni matatizo ya wananchi. Unajua watu hapa hawajui maana yake. Ni matatizo, mimi nakwenda kutekeleza matatizo. Yaani tafsiri ya ilani ni matatizo.
Kwa asilimia ngapi?
Kwa hiyo swala la kutatua matatizo, yaani unapozungumza hivi nilishatatua matatizo mimi kama diwani, uliza Harungu, watakwambia. Alafu nikiwa na huyu, si ndio itakuwa ni balaa. Kwa hiyo sikupe shida, wewe naomba unipigie kura. Yaani hiyo sikupe shida.
Haya, mjumbe ameshindwa kujibu swali la msingi la asilimia ngapi?
Ni 120. Sio
Swali la tatu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgombea amesema anataka kumshauri mwenyekiti ili afanikiwe. Na hali halisi hapa tunataka tumpate makamu mwenyekiti wa kumshauri mwenyekiti ili halmashauri isonge mbele, sio kumshauri mwenyekiti afanye vizuri. Mwenyekiti anatekeleza ilani ya CCM ili halmashauri isonge mbele. Je, hili yeye analishukuliaje? Hatutaki tumtume aende kumshauri mwenyekiti afanikiwe mwenyekiti, tunataka halmashauri ifanikiwe. Naomba kuuliza kwamba je, leo unatuambia ukamshauri mwenyekiti afanye vizuri, na wakati huo swala la msingi la kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi asilimia umeshindwa kujibu. Je, ili uone kwamba utashindwa kumshauri mwenyekiti kwa asilimia ambazo umeshindwa kuzijibu?
Swali la kwanza nitaka nikusahihishe vizuri kwamba mimi hakuna swali ninaloweza kushindwa kujibu. Ila ni tafsiri. Unajua tafsiri ndio nzito kwa mtu kuelewa haraka. Hiyo ni tafsiri. La pili, swala la kuzungumza kwamba mimi namshauri mwenyekiti kama mwenyekiti, hapana. Unapozungumza halmashauri unamzungumza mwenyekiti. Yaani tafsiri ya kuitwa mwenyekiti amebeba dhamana madiwani hawa. Sisi ilitakiwa tukamate hili rungu wote. Yaani wote kata zote, ndio maana tumetoa rungu kwa mtu huyu mmoja, ndio tafsiri. Kwa hiyo unapozungumza mwenyekiti unazungumza halmashauri ambayo ndio yeye. Baadaye kwamba wewe uende na rungu tumempa yeye hili. Sawa. Kwa hiyo unaposema nitamshauri, maana yake nitamshauri nikimaanisha nyinyi mawazo yenu sasa, hata kama mnanipa nampelekea ambayo ninyi ndio halmashauri. Watu 300,000 wametutuma sisi tuweze kukaa hapa. Kwa hiyo nisikupe shida mjumbe wangu, nafikiri umenielewa. Asante.
Haya, Mbozi haina wananchi 300,000 na wananchi 516,000. Naomba ingie mwingine, haina wananchi 3,000, 300,000.
Nina swali.
Aingie mwingine.
Maarifa Seru Mwashitete ni diwani wa kata ya Halungu. Hakuna mtu hapa ambaye mazangu napiga soda vizuri wote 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 nyinyi wote. Kwa hiyo waga ni bahati mbaya tu. Wote hapa wanafaa. Kwa hiyo kura zote zile naomba mnipe ili tuweze kuisongesha ili gurudumu. Nasema Mungu awabariki sana.
Tu ni Mheshimiwa Mesia John Swera, mgombea nafasi ya makamu mwenyekiti Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mesia John Swera, walio mbele yako waliovaa majoho ni waheshimiwa madiwani ambao ni wapiga kura kwa nafasi ya makamu mwenyekiti. Omba kura kwao kwa muda usiozidi dakika 3, na kama kutakuwa na maswali hayatozidi matatu. Karibu sana.
Safi. Kwa majina ninaitwa Mesia J. Swera. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Mbozi, lakini mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi na katibu, mkurugenzi wangu, itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa sana madiwani wa Halmashauri ya Wilaya ya Mbozi, niliyesimama mbele yenu ninaomba nafasi ya umakamu. Kwanza najiamini, pili naweza, alafu ni mtiifu na mnyenyekevu. Nasikiliza ushauri pande zote na naamini nitawaunganisha madiwani wote kuwa sawa. Nitawaweka pamoja. Nitasababisha halmashauri iende vizuri, lakini nitamshauri mwenyekiti kwa wema kuhakikisha halmashauri yetu inasonga mbele, hairudi nyuma, na nitahakikisha hatupati hati za mashaka wala chafu, tutaendelea na safi. Asante.
Nashukuru sana kwa kuwa katika hotuba yako umesema kwamba utawaunganisha madiwani. Je, unadhani madiwani hawako pamoja na kuna mpasuko ndani ya madiwani na nani kapelekea hali hiyo?
Nashukuru Mheshimiwa mjumbe mwenzangu na mbunge. Wazi imeonekana kwamba kuna mpasuko kidogo, kwa sababu kila wanapotoa hoja wenzako wewe unasimama kuituhumu serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa naamini ukinipa mimi nitafanya vizuri, nitakuweka sawa, nitakuongoza, utakuwa vizuri.
Ndugu wajumbe, hairuhusiwi kushangilia.
Asante.
Naomba
Nakuomba unijibu kwa ukamilifu sana swala langu la msingi. Katika eneo letu la halmashauri ya Mbozi, vyanzo vingi vya maji vinaharibiwa. Utamsaidiaje na kumshauri mwenyekiti wetu pamoja na mkurugenzi ili vyanzo vyetu vya maji viweze kuwa na hali nzuri, tusipate shida ya maji? Maana mpaka sasa hivi eneo la Vwawa tayari tunapata shida ya maji wa mgao.
Asante mjumbe kwa swali zuri. Naamini wewe ni mwakilishi mwema, maana unawajali wananchi wako kule unakotoka. Ukinipa hiyo nafasi, cha kwanza nitamshauri mwenyekiti, lakini mimi ndio nitakuwa nakimbia kwa sababu kazi yangu ni kumsaidia mwenyekiti, sio kumpoteza. Lakini nitahakikisha halmashauri, kwa sababu kuna chanzo pale cha Mantengu, tutakiboresha, tutahakikisha maji mji wa Vwawa wote unapata maji safi na salama. Asante. Asante. Waheshimiwa madiwani, kwa heshima kubwa na taadhima, kwanza mwenzangu Maarifa Mwashitete amekubali kunipa kura. Kwa naomba ninyi msipoteze zote, peleka kwa Mesia J Swela awe ndiyo makamu wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Nawategemea, ninawapenda kwa unyenyekevu mkubwa, naombeni kura zenu zote, peleka kwa Mesia J Swela. Naomba msipoteze kura zenu, pelekeni namba 1 kwa sababu Mungu ni mmoja, hawapo watatu.
Ndugu wajumbe, nadhani wagombea wameshajieleza kwenu. Hatua inayofuata ni ya tuhesabu. Maanake tukihesabu hapo tukimaliza ndio idadi ya mwisho. 1, 30 na wajumbe ni wanashauri. Kwa sababu ya muda nilitaka wapendekeze kabisa watakaoenda kusimamia kura zao, ili wakati zoezi limefanyika watu wanatoka, ukipiga kura unatoka nje. Unaona jamani, tunakwenda kwenye utaratibu maalum. Kutoka Chadema amepata kura 12. Mesia John Swela kutoka CCM Chama cha Mapinduzi amepata kura 27. Hivi kama Jaji Rubuve. Kwa mamlaka ya wenyekiti namtangaza Mesia John Swela wa Chama cha Mapinduzi kuwa ndiye makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi kwa mwaka wa fedha 2019 2020. Naomba wasogee wote wawili, Mesia na Maarifa Mwashitete. Mbozi, naomba Mheshimiwa Maarifa Mwashitete utoe neno kama unalo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tafsiri ya uchaguzi ni kwamba ni lazima uchaguzi ni lazima apatikane mshindi. Nashukuru kwa kura zilizopatikana kwangu. Nampongeza mwenzangu aliyepata nafasi ya kushauri. Naomba kushauri kwa namna ya kuweza kuisaidia halmashauri, si kwa sababu nimetoka tarafa moja. Baada ya kuzungumza hayo, asante sana.
Haya, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Mesia Swela, kama una neno.
Maendeleo. Kwanza nimpongeze mwenzangu, mshiriki mwenzangu Maarifa Mwashitete kwa kushiriki uchaguzi.
Lakini niseme mawazo yako ninayazingatia sana, nitayathamini popote pale. Kile ambacho ulifikiri namna ya kuijenga Mbozi, basi utaniambia, nitakitekeleza. Lakini kwa heshima kubwa, wajumbe wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi, ninashukuru sana, shukrani za pekee. Mungu awabariki mno, mmenipa hii nafasi, naomba mnisaidie. Peke yangu siwezi, lakini wanasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Naamini tukishirikiana tutafanya makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitakuwa msaidizi wako, lolote utakalonishauri nitatekeleza, sitakwenda kinyume, bali pale unapoteleza nitakushauri. Lakini niseme kitu kimoja, waheshimiwa madiwani, tuzingatie kanuni, taratibu na sheria. Wanasema uhuru bila nidhamu ni fujo, lakini nidhamu bila uhuru ni udikteta. Na waahidi sitakuwa dikteta, bali nitatimiza demokrasia. Lakini endapo utafanya uhuru bila nidhamu, nitashughulika na wewe. Asante kwa heshima mlionipatia, nashukuru. Lakini pia nategemea ushauri kwa mwenyekiti wangu aliyetangulia wa UKIMWI Isabela Mbaya, na kuthamini sana. Tumefanya pamoja na mimi nategemea ushauri wako. Lakini kabla ya wewe alikuwepo kaka yangu Mguru. Natamani sana ushauri wako ili niweze kufanya kazi ipasavyo. Asante sana.
Aseme neno.
Mbozi, maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara, Bwana Yesu asifiwe sana. Awali ya yote, mimi napenda kuwashukuru kwa kunipa ushirikiano wenu wa dhati kabisa. Ndugu zangu, hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Siku zote kikubwa ni kupeana ushirikiano. Ninaomba sana wataalamu, toeni ushirikiano kama mlivyonipa mimi. Waheshimiwa madiwani, tutoe ushirikiano kwa mwenzetu kama mlivyonilinda mimi na kiti changu. Lakini pia waheshimiwa madiwani, naomba nipige hodi kwenu. Hodi hodi jamani, mnanipokea? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hali hiyo hiyo naomba nirudie tena usemi wangu. Mungu akubariki sana pale tulipofanya, akuongezee neema na hekima, akupe rehema za Mwenyezi Mungu. Wataalamu, mbarikiwe na Bwana. Tutakuwa pamoja na ninyi, sitawaangusha, sitawaacha.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.